Mimi nitasema point yangu. Mimi nitasema tu point yangu. Wewe ambaye nitakukosea hapo utanirekebisha baadaye. So Mr. Speaker, mimi nikiongea, mimi kama mliaji wa pikipiki nalia corruption wa Kenya. Mimi nasema hii corruption iko Kenya haiwezi isha. Juu mimi nilienda nikalia pikipiki yangu, alafu napigiwa simu ati nichague vitu ngapi? Tatu. Ya kwanza sema ulipewa na sikupewa.
Na huku Tena hiyo itatrend hii.
Wallahi mbele ya Mungu. Private number, wewe ndio unasumbua watu, sema ulipewa pikipiki. Mbungu moja sikupewa hata kama utaniua. Ya pili, naambiwa basi sema hukuenda State House. Tengeneza hiyo video. Sema hukuenda State House. Nimeenda na niko na picha. Na mnajua nilienda.
Sisi tukutengenezea trend inajulikana hii.
Ha? Na nyinyi wenyewe mliona kama nilipost nilikuwa huko. Sasa tena nishike microphone ati mimi kama usikuenda huko na mimi niko na akili kweli? Wanataka niseme sikuenda ni wanishike.
Mwambie kuletea tu pikipiki.
Alafu ya tatu naambiwa nisiposema hizo watanikujia. Sasa umejua mimi Mr. Speaker, mimi hata nilipakula Bible yangu ile Bible ndogo. Yule unaweza kujua anytime. Unajua? Jua mimi. Unajua nashuku maisha yangu Mr. Speaker. Nimepatana na mtu Bisenta anasema ule trend, nasema si mimi. You maybe wanakupima. So, hii corruption iko Kenya Mr. Speaker. Na nataka tena kutoa evidence nyingine. Mimi naye najua naweza chukuliwa anytime, hata mimi nishajua. Mimi najua naweza chukuliwa anytime.
Lakini ukweli.
Lakini hata jana mliona kinyifanyika hapa. Mliona? Hii kusema kwangu watu hawakupata pikipiki, jana walileta pikipiki hapa.
Na si mtu wa Jacaranda alipata.
Nani alipata pikipiki hapa kati yenu?
Hakuna.
Alafu mnapata watu wengine wanapishika hadi tulipewa two term, two term. Nani ako na pikipiki hii Jacaranda? Mimi niliandikwa jina naenda kupewa. Sina pikipiki. So kama hii Kenya tuko na corruption kama hii Mr. Speaker, sisi vijana wenyewe hatuwezi pata kazi.
Ni PR.
Juu wewe ndio unapewa kitu kidogo, unakuja kwa media ulipata, na wewe mwenyewe unatembea na mguu hapa Jacaranda. Mimi ningepata saa zingine si naona nikipata songa songa example, bibi yako akiwa na mimba ni unipe 50 bob, siku umenijenga. Sasa hii PR yetu tunapiga hapa, wala venye mnasikana hamna kazi, watu wawili watatu wangepata. Mimi ningepata, wewe ama watu wawili. Si tungekuwa mbele. Hii corruption tunatetea hii Kenya. Juu hizo vitu mbili sijafanya. Najua ni hii ya tatu ya kunichukua ndio wananichukua. Lakini mimi hata waseme nimekufa, mimi siwezi piga kichwa changu kwa ukuta kama ile watu wasiwekelee. Hata wakiniambia nipige kichwa kwa ukuta, sitapiga kichwa yangu. Wataniua tu peke yao. So mimi za speaker, hata sasa damu yangu ni tofauti. Mbele ya Mungu mwai sana tu unatembea lakini huko sawa.
Damu ni mzito.
Hata leo naona watu wananisalimia lakini mimi mwenyewe najishuku.
Damu ni mzito.
Na niliona wakati wa Kerokanga walikuwa wanasema, nyinyi mnatamani tu kutokea na mkitokea utajificha. Najiogopa. So mimi nasema haya nimalizie juu sitaki niongee mingi, naweza sema kitu mbaya na hiyo mbaya ndio wanichukulie.
Unajiogopa.
Nasema mimi namaliza nikisema mimi bado sina kazi, sijapata pikipiki yangu.
Unataka.
Na kama kuna ule mwenye anataka anilipe pikipiki yangu, anipende, achana na maneno ya pikipiki.
Akupei.
Na kama bado sijapata pikipiki yangu, wataniua. Asante sana.
Ulipewa?
Sijapewa pikipiki. Asanteni sana.
Wakupei.
Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Mambo ya corruption, Mheshimiwa Spika na wanabunge. Unajua Ruto anajaribu kupima imani yetu. Kama bado tuko na imani ama tuna imani. Baba ya corruption ni William Samoei Arap Ruto.
Erokamano.
Kwa sababu wabunge wote wananunuliwa, ni wachache tu ndio hawajanunuliwa. Almost 90 MPs, 99% wabunge wamenunuliwa na William Ruto.
Kwa sababu wamegeuka wanaabudu William Ruto. Badala wafanye kazi ya ubunge, wako kule kwa mambo ya maslahi ya William Ruto. So William Ruto anakuambia ati mambo ya corruption. Na siku hizi, Mheshimiwa Spika, wana brand police ndio wanaongoza kwa namba moja. Wanasiasa ndio waizi. Ndio maana nasema yeye ndio baba ya corruption. Unaona orodha ikitoka ati wa maaskari wao ndio wanashikilia namba moja. Kwani 150 na mtu anaiba bilioni 1 inaingia na wapi? Shilingi 100 nikipea traffic police na mtu ananyang'anya milioni 10, nani mwizi? Then wanakuja wanaorodhesha ati maaskari polisi. Kama kuna conman nini Kenya ni politician ya Kenya.
Kabisa.
Then wanakuja kudanganya ati mimi sasa mimi ni mwizi, nasimama na address ambao watu wanaibia. Ati hii corruption inamaliza inji na mimi ndio mwizi, najua tu mimi ndio naibia watu. Arora Kimorera hapa tena imeenda hatujashughulikiwa. Mtu anatuambia tu public only 7 billion only. Si Nuru ndiye alituambia hivyo? Ni bilioni 7 tu. Yaani anaona kama ni pesa ya kununua mandazi na chai. Ati bilioni 7 tu ndio imepotea. So Ruto anatujaribu kutuambia corruption ni normal. Unajua Ruto akikosa content ana create content zake mwenyewe. Bwana, Kenya letu lazima Ruto ajue ya kwamba wao wanachangia masuala ya corruption kwa sababu yeye mwenyewe amenunua wabunge, amenunua senator, wanaimba wimbo yake. So hiyo ndio corruption ya kwanza ambayo inafanyika na William Ruto.
Magavana.
Mambo ya kunada wabunge, kununua wabunge kutoka chama kile kuleta upande wake, hiyo ni corruption. Jambo la pili ya Mheshimiwa Prime Minister, mambo ya CDF. Unajua Raila kama anataka kumaliza siasa yake aende polepole atulie nyumbani. Awachane na CDF kabisa. 203 si alikuwa mbunge ya Lang'ata? Si alikuwa na CDF? Sasa ndiye hayuko kwa ofisi, amegundua CDF ni mbaya. Raila aje kutupima sisi bangi bwana. Raila ndio pumzika, aje na CDF. Wewe kama huna mtoto unasomesha, aende upumzike polepole. 203 ndiyo CDF ililetwa hii Kenya. Ililetwa na Martha Karua na wengineo. Kwani Raila si ametoka bunge 2013? Hiyo muda yote pesa CDF alikuwa anafanya, hakuwa anapewa Lang'ata constituency ama hiyo pesa ilikuwa inaenda wapi? So kuna vitu zingine wengine wakisha shiba wanaweza choma hata gala, ndio akina Raila Odinga. Wao wameshiba saa hii. Hana mtoto anasomesha, hata mjukuu wake inasomeshwa na watu wengine, yeye hana gharama ya karo ya shule. Mheshimiwa Prime Minister anasema wachana mambo swala CDF. Na mimi naomba tu asukume hivyo. Hiyo ndio kazi mzuri ya kupeleka Ruto nyumbani. Hakuna mtu anatolerate nonsense ya CDF hapa. Hiyo CDF imesaidia watu wengi. Sasa ndio Mheshimiwa Raila Odinga amegundua sasa tutoe CDF kwa wabunge, apelekee gavana akipiga Gladys Wanga Wangai. Ile pesa 148 billion ya CDF nitumie, anatumia haraka haraka. Ama unafikiri hatujui Kenya Raila Odinga anataka? Control wabunge ni ngumu kwa Raila, but control governor ni rahisi kwake. Simu moja pesa imeingia. So anataka nyang'anyi wabunge apeleke. Hebu piga ni wabunge ngapi iko nini? Iko Homa Bay. Wabunge ngapi iko Migori? Kisumu, Siaya. Hiyo pesa rudishie Ochilo Ayacko mtu ya goon. Sasa atanunua goon zote Kisumu, Homa nini? Migori. So Raila anatuambia 8.8 billion plus 600 million ambayo inapewa Ochilo Ayacko. Kama hawezi kukuambia sai 2 years, Mheshimiwa Speaker, hawezi kutuambia amejenga hii ya bilioni 1. So tuchukue pesa zote ya constituency 8 ya Migori County, tupe Ochilo Ayacko, anunue naye goons ama peleka kwa ODM. Mheshimiwa Raila Odinga, mimi nakuheshimu kama mjukuu wako. But wachana masuala ya CDF. Mambo ya devolution nikimalizia. Unajua kuna watu walipigania devolution. Na wakasema kwamba kuna Kikuyu ambao wanakuamilia mali kwa kikuwa president, lazima mali irudishwe chini. Kikuyu ni nani? Kibaki akakubali 2010. Unataka katiba na devolution? Kibaki akapitisha jinsi wameleta. Akapitisha nayo. Uhuru Kenyatta akakuja, wao mnataka devolution? Akapea. Cha ajabu, ukienda Migori uulize 10, 12 years, utaambiwa pesa, ukiuliza ni ngumi.
Hata nyumba ya kuku hakuna.
Hata nyumba tu ya kujenga ya kuku ya hiyo 12 years ya pesa devolution ionekane Migori kwetu.
Enda Homa Bay.
Kwa sababu gani? Tumekuwa na governor hapa ya nini? Ya Homa Bay na ya nini? Na ya Siaya. Homa Bay alikuwa anasema akitoka kwa bafu apate simu ya Raila Odinga, miss call ndege Nairobi. Anakuja kutafuta Raila Odinga. Bora tu aone miss call ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mwingine pia hapa Siaya akasema yeye aliamushwa. Yeye anafanyia chama kazi. Maendeleo aende aulize party. Akauliza unataka nifanyie chama party, nifanyie chama kazi, tena nifanyie nyinyi? Ni nyinyi mlinichagua ama ni party nilichagua? Na kweli party nilimchagua Rasanga.
So Rasanga alikuwa anafanyia party kazi.
Akakula Siaya.
Na wao ndio walikuwa wanapigania devolution through Mheshimiwa Raila Odinga. Hakuna chochote unaweza hesabu Luo Nyanza through devolution ambayo Raila Odinga amepigania. Twende hapa Makueni, kuna kiwanda ya nini? Ya ambayo inasiaga nini? Inasiaga mawembe na wanatengeneza kampuni, na wanatengeneza juice. Enda Luo Nyanza ambayo Raila Odinga ndiye alikuwa kinara ya kuleta devolution, akisema Wakikuyu na kuambulia mali. Hata kampuni ya kutengeneza mende hakuna. Huwezi pata.
Kweli.
Huwezi pata.
Kweli. Unaspika.
Toka hapa. Enda Kisumu. Mahali ambapo ameletwa professor na professors. Huwezi pata hata kampuni ya toothpick. Kisungu kwingi na file kubwa. Lakini kampuni hata toothpick huwezi pata. Na wao ndio walikuwa mstari wa mbele wakikejeli Wakikuyu wanataka kiwanda. Ninauliza, hii kiwanda ni kiwanda ya ODM ama ni kiwanda ya wananchi? Mheshimiwa Spika, ni cha ajabu ya kwamba the only industry ambayo zinapata Luo Nyanza ni bodaboda industry na inaletwa na Kibaki. Na bado wanasema Wakikuyu hawajamsaidia, na Wakikuyu wamemsaidia, wameletea bodaboda industry. So wanataka nini? Wanachukia Wakikuyu, Wakikuyu ndio wameletea kampuni kubwa bodaboda industry. Either wewe ni graduate, wewe ni term 2, bado uko kwa hiyo kampuni moja. Ndugu zangu, namalizia nikisema hivi. Wakati imewadia tuulize pesa ya county government. Mimi kuna magavana napigia kama Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kuna kitu utahesabu through devolution Kakamega. Kwa sababu Oparanya amefanya. Ukitoka hapa ruka pande ile enda Trans Nzoia. Kuna kitu utaonyesha through nani? Hiyo devolution ambayo wameleta. But Luo Nyanza ni nani alituroga? Ni nani alituroga? Tunachagua wanakwaya ya chama cha ODM. Wakishapeleka pesa kwa ODM wamemaliza kazi. So tunachagua ODM, tunachagua kazi. Tafadhali tuamuke 2027 tuchague
Speaker, point of
Yaani watu wa Nyanza
viongozi amali ambao wanafaa
swali, Speaker.
mnalimwa tu na mmenyamaza.
kufanya kazi.
Iko sawa. Iko sawa.
Hiyo ni ukweli.
Si ni ukweli.
Na watu wenye wanasema ni ukweli, huyu ni wa mlima, huyu ni wa Western.
Mimi ni wa Siaya County.
Na alisema ni ukweli.
Lazima tuchague viongozi ambao wanafanya kazi.
Point of
Swali.
Odwaro riambo.
Order, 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 order. Kimbi kimbi, wacha kuuliza roundabout Siaya kwa sababu hauna gari yenye itakimbia kwa hiyo roundabout.
Fanya rabota mguu.
Roundabout itaenda na mguu.
Bwana, kuna songa songa Ken. Before tulia. Wako sawa, wewe ndio unajua wako sawa. Before mfike hapa kuna concern ilikuwa imeraisiwa na hawa member. Before mfike hapa. Hiyo heckling. Mtu anaongelea hii, wewe unaamka unaongea hii. So hiyo kitu ni concern imeraisiwa. Nataka tu kuambia wamesema ya kwamba na Nuru ndiye ameunga na naona yeye tena anaendelesha hiyo kitu chini ya maji.
Mimi nimefanya nini? Si ni kimbi nani kimbi kimbi na nani?
Omera. Wachana na mimi.
Mimi nimefanya nao ndio wanabishana.
Unikome.
Tulieni.
Haya.
Ken, uliza hiyo nini?
Oh, Mr. Speaker, ona nani order bwana, order. Hiyo mambo umeraise ni mambo mzuri Mr. Speaker, ya kwamba mimi naingia hapa mwenye ako nje ya floor ananiuliza ati Siaya haina roundabout. Na yeye mwenyewe anatembea na slippers yenye imetoboka. Hana gari ya kukimbia kwa hiyo roundabout. Mr. Speaker, niko na swali kwa member Mr. Speaker. Member ameuliza vizuri ya kwamba Siaya sijui Nyanza haina development Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana. Ni kitu mbaya sana Mr. Speaker, kama member mwenye anasema ati development hakuna Siaya, na yeye mwenyewe ni Mjaluo, anatoka huko Nyanza Mr. Speaker. Na yeye mwenyewe ashatoroka kwao, amejibandika jina yenye si yake Mr. Speaker. Mwingine anajiita ati mjukuu wa bunduki, sijui kijana ya Mama Ngina sijui nini. Yeye ashajigawa, yeye ni Mkikuyu. Mwingine pia anakuja anasema ati mimi ni Oria TB Mr. Speaker. So kama hao wenyewe
Spika. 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 Kwani hana swali?
Order, order, order.
Leta swali kama
Order, order.
Order, order. Member. Ken, order.
unaona ukitaja Oria venye mambo ni ina.
Member akiamuka pale, nywele sasa akiamuka pale, ameamuka na point may I know.
I inform.
Wewe umegeuza eti swali.
So hiyo swali mmetoa wapi?
But alikuwa amesema
Ah ah. Alikuwa anataka anauliza order.
Nani Nuru Okanga, nimesema kwa Kisungu hujaelewa.
yako imekusaidia nini?
Anauliza mjukuu ya uliza.
Wewe masomo yako imekusaidia nini Kenya?
Order, utulie kibi kibi.
Mr. Speaker, Nuru
Acha
Hapa na wewe
anauliza.
amalize point yake.
Jacaranda. Endelea baba.
Ah, tulia, tulia. Bwana Ken ameuliza na
Wacha
Uweze uliza swali na niko kwa floor mimi.
What is your point? Uko na degree na tuko na wewe hapa.
may I know? Point of may I know.
Wewe ni mjinga 1 minute.
So anauliza simple question. Hao watu wanasema ni Wajaluo. Tulia. Anauliza wanasema ni Wajaluo.
Kosa nywele kwa kichwa.
Na wamejipea majina za wapi? So anataka tu kujua. Malizia swali yako.
So Mr. Speaker, mimi nilikuwa nauliza. Huyu ndiye anasema development hakuna Nyanza. Na yeye ni mtu wa Nyanza, ni Mjaluo anaongea Kijaluo. Lakini anajiita kijana Uhuru Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina. Inamaanisha ashajiweka kama Mkikuyu. Mwingine pia anajiita Oria TB, sijui Oria kutoka Garissa.
Mwenye yuko kwa floor naongelea ni.
Sasa swali yangu Mr. Speaker, kama hao wenyewe ndio wanatoroka kwao, ni nani atataka kupeleka development Nyanza na hao wanaongelesha gunia Jacaranda? Mr. Speaker? Hiyo ndio swali.
Tumetoroka juu hakuna maendeleo. Tutakaa mahali kuna njaa.
Bwana mjukuu wako kwa floor na yeye ameongeleshwa, anajua vile atajibu.
Hapo umechukua nini hapo kwa hiyo nini yake?
Bwana acha mjukuu nini achukue swali.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, sometimes mi naambianga marafiki zangu tuache cocaine na bangi.
Ah, Spika uko sawa, uko sawa. Wewe! Wewe! Anakimbia. Amekimbia spika.
So unaona sasa. Unajua wewe unajiingiza kwa vitu na mjukuu mwenyewe ako kwa floor.
Eh.
Acha mjukuu mtu mwenyewe mwenye kwa floor atadili na hizo maswali.
Spika.
Kwa sababu Mheshimiwa Spika, unajua nikizungumza Mheshimiwa Spika, nimeanza na Migori na nikaeleza ile amount inapelekwa Migori.
Endelea.
Yeye mwenyewe nikiita hapa kama mtu wa Siaya ajui pesa ngapi gavana wake anapewa paia, ajui.
Yes.
But mimi mjukuu ambaye anajisema mimi ni kijana Uhuru Kenyatta, mimi najua pesa ambayo inaenda wapi? Inaenda Migori County. Plus addition 600 million. Inamaanisha total ni 9 billion. Yeye ajui ya Siaya. Ya Siaya ni 6.6 billion. Addition ndio sijui. So ukisikia vitu kama hizo, gavana wa saa hii James Orengo amepigwa, amepigwa na akapigwa na kalazimishwa kuenda Ikulu na kalazimishwa kuimba two term, ikamaliza apotee kidogo.
Angalia kamera. Ni mbele bana. Kamera, kamera bro.
Kwa sababu gani? Orengo huu moja alikuwa na ajenda ya kutransform Siaya. Leo hii waliofukuza Dominion, Orengo amerudisha Dominion. James Bob Orengo. Orengo huu mmoja bwana anapigwa na hao wabunge wa ODM. Orengo akarudisha nani? Dominion ambayo wale watapeli wa kwanza walitorosha.
Kweli.
Sasa kama Orengo anafanya kazi anaambia lazima muimbe two term. Two term na pesa inapelekwa county. So ndio maana tukasema kwamba masuala ya devolution, Mheshimiwa Spika, kuna magavana hawajui kazi yao Mheshimiwa Spika, hajui totally. Yeye anajua Patrick alinimpea chama, inafaa nipeleke kitu kidogo kwa chama, then nikipigiwa simu hata kama niko wapi, inafaa nikimbie kwa chama. Ndio maana nasema nimekusabia baadhi ya county. Nimeanza na Kakamega, nikaenda Makueni, nikarudi nikaenda Trans Nzoia. Hizo ni kaunti tatu nikiulizwa na hesabu E na E through devolution. But hizo zingine imebaki iko wapi? So mtu akikuja hapa asema mimi ni Mjaluo nikuwe praise and worship. Siwezi kuwa praise and worship ya ODM. Siwezi. Na kwetu inakuwa msituni. Pesa iko inachaguliwa girlfriend ya chama. My friend, let us wake up 2027 ukiimba Raila uimbe nani, unaenda nyumbani. Tunataka mageuzi ya Trans Nzoia, tunataka mageuzi ya Kakamega, tunataka mageuzi ya Makueni.
Kabisa, kabisa. Nyumbani. Sam nyumbani.
Kama Makueni inaweza kuwa na kampuni ya juice, pia tunataka kampuni ya samaki Luo Nyanza. Hizo ndio vitu tunataka.
Iko Thika.
Hata ya mkate, hata ya mkate.
Asante sana, Mungu awabariki.
Iko Thika.
Eh, mamati koyo kawuono.
Si.